Sifanane na Mafarisayo wanaosha.
Cha kumwambia kwamba Mama Samia, tunakuombea vyema na tunakuomba utusaidie pia sisi ambaye tuna shida. Tamani kufika level ya uimbaji mkubwa duniani, na pia nataka nikumbukwe kwa mazuri na mema. Nilikuwa nasafiri nikakutana na kijana mmoja, akaniambia unakwenda wapi? Ambao watoto wananiangalia, naomba niwaambie hivi kwamba wewe ambaye una tabia mbaya, ambaye unaona kama jamii haikupendi, unaona kama unachukiwa, unachukiwa kwa sababu ya matendo unayoyafanya.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, naitwa Grace Kuni na leo nimetembelewa na Yusuph Mazengo. Miaka 4 ama 5 iliyopita kuna video ilikuwa ikimuonesha akiwa anaimba. Kipindi hicho alikuwa huko kijijini kwao mkoani Dodoma. Na leo hii yuko hapa amekuja kututembelea. Tutakwenda kuzungumza mawili matatu na hasa zaidi kuhusiana na safari yake hii fupi ya maisha. Na ni kwa kipindi kifupi ambacho ametoka kwao na kuja hapa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi Yusufu?
Mambo poa.
Karibu sana.
Asante.
Mbona kama unaogopa ogopa hivi?
Hapana, siogopi.
Unaniogopa?
Hapana.
Karibu sana.
Asante.
Nitamani kufahamu jina lako kamili, watazamaji walifahamu kamili jina lako, unaitwa nani, umetokea wapi, nyumbani kwenu, yani chimbuko lako hasa ni wapi?
Kwa majina naitwa Yusuph Emmanuel Mazengo na nimetokea Yombo, na kwetu kabisa ni Dodoma, lakini hapa Dar es Salaam naishi Yombo.
Kuna baadhi ya watu wamekusahau lakini wengine wanakukumbuka. Unaweza ukaimba kidogo ule wimbo wako ambao ulikutambulisha?
Ndio.
Hebu tuimbie kidogo.
Msifanane na Mafarisayo wanaoosha vikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi, msifanane nao.
Wow. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Yusuph akiimba Usifanane na Mafarisayo. Huu wimbo ndio ambao ulimtambulisha. Watu wengi walikuwa wamemfahamu kupitia huu wimbo, na kupitia huu wimbo basi akawa amepata mfadhili, akaweza kumsomesha, lakini pia akaweza kukuza kipaji chake cha uimbaji. Mpaka leo hii Yusuph amekwenda kurekodi, sijafahamu albamu ngapi amesharekodi ama nyimbo ngapi, atakwenda kutuambia baadaye. Yusufu, huu wimbo nani alikufundisha?
Nilijifunza kipindi tukiwa kanisani na wimbo ulikuwa unaimbwa sana, na bibi yangu alikuwa anapenda sana kuuimba kwa sababu ulikuwa umerekodiwa. Na nilikuwa na shangazi ambaye alikuwa ananifundisha. Alivyojua kwamba mimi najua kuimba, akaanza kunifundisha, basi akawa ananiwekea hizo nasikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nakalili. Na mimi nilikuwa ninaweza kukalili, nikiambiwa kitu nikalili, nakalili kwa dakika 2.
Na ilikuwaje sasa mpaka siku hiyo umeimba huu wimbo? Kuna nani ambaye alikurekodi?
Ni Uncle Rich anaitwa, ambaye alikuwa katika familia ambayo tunasali pamoja, ambao ni Wakristo, ambao ni kama ndugu. Ambao alikuwa kila siku anatoka huku da anaenda kuwatembelea. Anatoka huku anaenda kuwatembelea. Basi wakamwambia kuhusu mimi, wakamwambia kwamba anajua kuimba mtoto. Anajua kuimba, akaniambia niimbe anione. Asi kipindi naimba akana nirekodi. Kanirekodi, nimemaliza kuimba akasema ngoja nikutume mtandaoni, kanituma. Jioni hii haijafika watu wamekuja hapa wanataka nichukue.
Ulijisikiaje labda baada ya watu kuja kukuchukua?
Nilijisikia furaha. Ndio.
Na kuna video niliona ulikuwa unaomba msaada wa kununuliwa viatu na nguo, lakini leo hii imekuwa zaidi ya vile ambavyo umeomba. Unajisikiaje?
Najisikia furaha na amani pia.
Haya, leo hii umemaliza darasa la 7. Matokeo yako, yani unawaahidi nini wale ambao wamejitoa kwa moyo, kwa hali na mali kukusomesha? Unawaahidi nini? Matokeo yako yatakuwaje?
Naahidi matokeo yatakuwa mazuri sana, na kupitia Yesu, kupitia Mungu ambaye anajua niliyefanya huu mtihani. Najua ninaenda kuwa namba 1 au ninaenda kushika namba 10 bora. Na ninachojua mimi naenda kufaulu, na pia naomba niwashukuru wale walionisapoti. Naomba Mungu awajalie, awabariki sana na wasichoke kuendelea kunisapoti. Na pia naomba Mungu awajaze pale walikopungua. Naomba Mungu awaongezee pale walikopunguza. Na pia naomba Mungu awajalie, awatunze, awasamee pia dhambi zao. Na pia naomba Mungu aendelee kuweka amani na upendo kati yetu sisi wanadamu.
Na ulikuja huku ukiwa darasa la ngapi?
Nilikuja nikiwa darasa la 3.
Darasa la 3.
Ndio.
Aha. Ni shule gani ambayo umemaliza sasa hivi? Darasa la 7?
Inaitwa ni Heritage English Medium School.
Na kwa ulivyokuja uliendelea na darasa la 3 ama ulianza darasa la kwanza?
Niliendelea darasa la 3.
Ilikuwaje? Kwa sababu shule ambayo ulitoka ilikuwa ni shule ya kawaida na hii ambayo umekuja kusoma huku ni English medium. Yaani ilikuwaje? Hakukuwa na ugumu wowote?
Kulikuwa na ugumu kidogo kwenye lugha, lakini nilipambana. Baada ya siku kadhaa, kama siku 3 hivi, nilikaa nikaangalia wenzangu wanavyojifunza. Na siku iliyofuata mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu wa shule akaja akaniambia, kuanzia leo sitaki nikuone unaongea Kiswahili muda wote. Jifunze Kiingereza. Basi nikaanza kujifunza Kiingereza. Nikaanza kujifunza, na Kiingereza nilichojua cha mara ya kwanza ilikuwa ni kuomba. Nilijifunza kuomba Kiingereza. Na wenzangu wakanipigia makofi, wakafurahi, wakasema sasa hivi unajua kuongea Kiingereza. Nikaanza kujifunza hivyo hivyo, nikapambana mpaka nikaelewa Kiingereza.
Kwa hiyo na darasani ulikuwa unashika nafasi ya ngapi?
Nilikuwa nashika nafasi nzuri kwa maana nilikuwa mgeni pale. Sikuweza kushika nafasi nzuri, lakini muda ulivyokuwa unaendelea kwenda, nilikuwa najipambana na nilikuwa najitahidi. Ilipofika darasa la 4 nikaanza kwenda juu, basi nikasema sitaki niwe chini muda wote. Nikaanza kumuomba Mungu na pia nikaanza kupambana na masomo. Nikaa nasoma, nikaa naenda juu kabisa. Siku hiyo nikafaulu kidogo, nikapanda, sikuwa mwisho. Yaani nilikuwa katika namba ile nimewapita watu kama 20 vile nipo juu kule. Nikaambiwa huyu anaweza. Mtihani iliyofuata nikaa juu tena, nikaambiwa huyu abadilishwe darasa. Tulikuwa na madarasa matatu. Yaani sisi hapa madarasa yetu ni matatu, ambao ukifaulu kuna A, B, C. Ukifaulu A, ukifaulu kidogo sio sana unapelekwa B. Lakini ile ukifaulu faulu zio unafaulu unafaulu unapelekwa C. Lakini kule hakunaga kufeli. Sisi kule hakunaga kufeli, hakuna darasa la kufeli. Tulikuwa ni kufaulu basi. Basi na mimi nikapambana siku hiyo, nimefika darasa la 5, nimepambana, niko darasa la lugha mwisho kule. Nimepambana, nimesoma mpaka nikapelekwa darasa la mbele. Nikapelekwa B, darasa B. Nimepambana, nimepambana mpaka nimemaliza shule, nimeenda la sita, nikabaki darasa langu lile lile, sikupelekwa nyuma, darasa la nyuma, nikaa napambana, nikapelekwa la mbele. Nikapelekwa A ambayo nilikuwa ni la juu kabisa. Si darasa yetu ni magorofa, ilikuwa ni juu. Nikaanza kujifunza, lakini pia walimu wakaanza kunipongeza, nikaa naanza kufanya vizuri katika masomo. Nilikuwa ka somo ambayo nilikuwa nikifeli, siwezi nikapata C, nilikuwa napata B basi.
Hongera sana. Na kuna ile kawaida mwanafunzi mgeni ukienda shuleni wenzako wanakunyanyapaa, yani unakuwa tuko mwenye mwenye genda heka wanasema. Sasa wewe umetoka shule za kawaida na umeenda English medium. Hakukuwa na ugumu wowote kwako?
Hapana, hakukuwa na ugumu kwa sababu mimi ni mgeni na ile shule hawafundishi tabia mbaya, ile inafundishwa ni tabia nzuri ambayo ni ya Kikristo. Nilipofika pale nilipendwa na nikasaidiwa kufanya vitu vya ndani, nikasaidiwa jinsi ya kutandika vitanda, kupiga deki, kufua nguo, lakini japokuwa nilikuwa najua kufua nguo mwenyewe. Na pia nilifundishwa vitu vingi na nilipendwa. Sikuchukiwa.
Na unadhani kwa nini ulipendwa?
Wengine walikuwa wanapenda, wanalikuwa na wanipenda kwa sababu nilikuwa najua kuimba.
Kuimba. Na mbali na kuimba, vitu gani vingine ambavyo ulikuwa unafanya shuleni?
Nilikuwa sana napenda mpira. Nilikuwa na marafiki zangu, basi kule tulikuwa tunashindana, yani kuna timu, yani hizi timu ambazo tunacheza sisi na sisi tunaziweka katika mipira ya watoto, Simba na Yanga.
Kwa hiyo wewe nani?
Mimi Simba.
Wacha we. Namba ngapi?
Namba 1.
Hongera. Na mchezaji gani ambaye unampenda?
Katika Simba? Sema hawapo, ni nawapenda sana, nawapenda lakini hawapo.
Hawapo.
Waishaondoka.
Ulikuwa unapenda nani?
Ni hapa Pesako.
Na wachezaji wa nje?
Wa nje? Nilikuwa nampenda sana Messi, Ronaldo na Mbappe.
Okay. Hongera sana. Naona umekuja na nini? Ni cheti hiki?
Ndio.
Ni cheti cha nini?
Cheti cha uimbaji mzuri shuleni ambao ni yani tulikuwa tunafanya ibada za ibada, lazima kuwe na uimbishaji. Basi nilikuwa naambiwa mimi niimbishe, nilikuwa nachagua nyimbo, baadhi ya nyimbo ninaambiwa nichague niwaimbishe wenzangu. Na pia nilikuwa naimba pale mbele, nilikuwa tuna conduct, yani kwa mfano wanakuwa wana kanisa wamekaa, afu unaimbisha wimbo wenyewe wanatakiwa respond.
Aha. Hongera sana.
Asante.
Na niliona huko studio. Umesha rekodi albamu ngapi ama ni nyimbo ngapi ambazo tayari umesha rekodi?
Nilikuwa najiandaa kurekodi. Zile zilikuwa ni baadhi ambazo nilikuwa napiga cover. Nilikuwa na kuna nyimbo niliimba ya kwangu, lakini kuna nyimbo niliweka cover ya Nandy.
Kwa nini umeweka cover ya Nandy?
Niliweka ili nianze. Yaani ni kama nilienda kujifunza jinsi ya kutumia studio, nilitaka nipazoee studio.
Mbali na kuimba lakini pia huwa unapiga vyombo?
Ndio.
Vyombo gani nini?
Nilifundishwa, sikufundishwa lakini nilikuwa naangalia wenzangu wale wakubwa walivyokuwa wanafanya kama piano, kinanda, violin, hivyo.
Sasa umeshamaliza darasa la 7, ndo safari hivyo inaanza. Ushakuwa mkaka hivyo. Unatamani ukiwa mkubwa vitu gani ufanye ama ujishughulishe na kitu gani?
Japokuwa natamani, mimi natamani, lakini mimi ni mwimbaji, ndio sawa, nakubali. Na pia nataka niwe mwimbaji maarufu duniani, na pia katika masomo nataka kuwa mwanasayansi.
Wanasayansi wako aina nyingi nyingi. Sayansi iko tofauti tofauti.
Sasa mimi nataka niwe mwanasayansi wa kutengeneza vile vitu. Kwa mfano unaenda kule juu,
Angani.
kusoma vitu, hivyo.
Kwa nini umependa hivyo?
Nimependa kwa sababu nataka nijue vizuri na niwe na akili vizuri. Nataka nionekane na mimi kama mmoja ambaye Tanzania aliwahi kufanya kitu maarufu.
Hongera sana.
Asante.
Likizo huwa unaenda nyumbani?
Ndio.
Tangu umekuja?
Nyumbani hapa lakini sio kule. Lakini japokuwa sija kwenda, lakini naongeaga nao, yani naongea kupitia vifaa vya simu.
Uwakumbuki, umisi kuwaona?
Nawakumbuka.
Sasa kwa nini uendi? Kwa nini uendi?
Nimepanga nikimaliza shule kwa sababu nilikuwa busy na masomo. Nimepanga nikimaliza shule nikigraduate ndo niende.
Sawa. Natamani kufahamu labda nyumbani wewe ni mtoto wa ngapi, familia yenu mpoje, maisha yenu?
Mimi nyumbani ni mtoto wa pili na kuna mkubwa ambaye ni kakaangu mimi anaitwa Elisha, na wadogo zangu wawili wa kike na wa kiume. Mmoja anaitwa Benjamin, mwingine anaitwa Esther. Na pia nina mama na ninaishi na mama na bibi yangu pia na wajomba.
Umejifunza nini kwenye maisha ukilinganisha kipindi ambacho uko kule Dodoma? Ni Dodoma sehemu gani?
Mseta. Mseta.
Mseta. Kipindi ukiwa unaishi Dodoma na kipindi ambacho umekuja huku Dar es Salaam, ni vitu gani ambavyo umejifunza?
Cha kwanza nimejifunza kuwa mpole na mkarimu. Cha pili nimejifunza kuwasaidia wenzangu. Cha tatu nimejifunza kuwa na utii. Cha nne nimejifunza kuwaheshimu wale ambao wananizunguka. Na pia cha tano nimejifunza kuwatendea wenzangu wema na vizuri, kuwatendea vizuri ambavyo wanahitaji, yani kuwatendea vile ambavyo nahitaji kutendewa mimi. Ndio.
Natamani kufahamu siku ndo unaambiwa unakuja Dar es Salaam. Ulilala kweli?
Hapana, sikulala.
Ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa ni furaha, yani nilikuwa nashangilia, nilikuwa naenda kwa wenzangu naambia, naondoka, naondoka, naruka ruka basi. Tukapanga safari jioni hiyo tukaondoka.
Ulikuwa na marafiki. Sasa huku yani ukuona kwamba unawaacha marafiki zako alafu unaondoka, uji kuwaona labda muda mrefu au hujui kama utakuja moja kwa moja au vipi?
Ya, nilikuwa nao lakini niliumia. Tuliagana kiume. Nikaambia bora hata tupambane, si watoto wa kiume bwana, hamna haja kulia.
Wacha.
Rafiki ni rafiki, tutarudi, tutaendelea. Kwani tutakufa? Bado tunaishi. Lakini nimewamisi sana.
Jamani. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavitamani kipindi unaishi Dodoma? Yaani ulikuwa unatamani, tamani ningepata hiki, natamani iwe hivi, na umevipata sasa hivi. Yaani ulikuwa unatamani kuishi vipi?
Nilikuwa natamani, yani kuna tamthilia nikiangalia nilikuwa natamani niwe kama wao. Kuna watoto wengine walikuwa yani wanaonekana kama yani wenyewe ndo watoto wenye upendo. Yani wanajua yani wakiwa wameshika kitu wanajua kukigawa na wanakigawa kwa mpangilio. Basi mimi nimetamani kuishi maisha hayo. Na kweli Mungu kanijalia nimekuja Dar. Nilitamani sana kuja Dar nipaone. Napaonaga tu kwenye TV. Dar nzuri jamani, Dar nzuri. Nilikuwa naongea na mama nikimwambia, mama Dar kumbe nzuri. Siku moja niende. Sema ndio hivyo tena. Sijai kwenda. Tukaa tunakaa tu tunaongea tunacheka. Siku moja Mungu si Asmani. Kanijalia nimekuja. Nafurahi sana.
Hongera sana.
Asante.
Lakini unaishi vipi na wale ambao wamejitoa kukulea?
Naishi nao vizuri na wananipenda. Naona upendo wao mkubwa, wananijali sana.
Unawaahidi nini?
Nitawasaidia na mimi pia, ndio, nikikua.
Utawasaidia nini? Nini? Ukikua utawasaidia nini?
Ndio.
Utawasaidia nini ukikua?
Nitawasaidia kama walivyonisaidia katika kama mahitaji. Na vitu vya matumizi. Ndio.
Kuna watoto wa rika lako, wengine watoto wa mitaani, lakini wengine wanajihusisha na mambo mabaya tofauti tofauti. Labda wewe una nini cha kuambia wao?
Wale ambao watoto wananiangalia, naomba niwaambie hivi kwamba wewe ambaye una tabia mbaya, ambaye unaona kama jamii haikupendi, unaona kama unachukiwa, unachukiwa kwa sababu ya matendo unayoyafanya. Nimegundua katika maisha, ukiwa mkorofi hautapendwa. Lakini wewe unatamani upendwe, lakini unajiuliza kwa nini sipendwi? Kwa sababu ya tabia unazozifanya. Kwa hiyo wewe unaniangalia, wewe mtoto unaniangalia, kama unajua una tabia mbaya, acha. Na wale pia ambao wapo kama mimi, waimbaji, wana vipaji mbalimbali, ninawasihi muendelee kuvikuza, na pia ninawaomba mwambie wazazi wenu wawaruhusu, waendelee kuwatunza na kuwa practice, yani kuwafanyisha mazoezi. Kama una kipaji fulani cha kuimba, imba, cha kuhubiri, hubiri. Hivyo ndio nitaka niwaambie. Na pia msimsahau Mungu katika maisha yenu.
Watoto wamekusikia. Na kama ambavyo umesema kwamba una kipaji cha kuimba na ndicho ambacho kimekutambulisha. Nini hasa nia yako? Yaani unatamani kufika level gani kwenye uimbaji?
Mimi kama mimi Natamani kufika level ya uimbaji mkubwa duniani, na pia nataka nikumbukwe kwa mazuri na mema, na pia natamani niwe kuwa mwimbaji maarufu kama wa kina Zabron Singers, Paulo Clement.
Na huwa unatunga mwenyewe nyimbo? Unaweza kutunga?
Naweza kutunga. Kama nikiwa nimetulia na nikiwa nimepata muda.
Kuna wimbo gani ambao umeutunga mwenyewe? Upo? Hebu tuimbie kidogo.
Siku moja nilikuwa nasafiri, nikakutana na kijana mmoja, akaniambia unakwenda wapi? Nikamjibu ninakwenda si karibu. Siku moja nilikuwa nasafiri, nikakutana na kijana mmoja, akaniambia unakwenda wapi? Nikamjibu ninakwenda si karibu. Mimi ni mtu wa maajabu, kwa nini nilimwambia nakwenda huku mimi? Mimi ni mtu wa maajabu.
Hongera, safi.
Asante.
Ni nyimbo ngapi umeshatunga?
Kwa sababu nilikuwa shule sikuwa na muda wa kutunga nyimbo, nilikuwa busy na masomo.
Na nyimbo za shuleni pale ulikuwa utungi? Maana shuleni wanafunzi huwa wanaimba imba, yani labda wakiwa
Tukiwa kwenye group labda.
ndio huwa
Kama mimi hapa nachaguaga kiongozi ambaye atakuwa anaongoza group kama nisipokuwepo, kwa sababu kuwa kuna madarasa mengi ambayo nimefanya nao, kama nimetengeneza group na sana na darasa la 6 na mimi niko la 7. Sasa sitakuwa na muda, kwa hiyo naamua nichague kiongozi ambaye atakuwepo. Nikirudi nakuta ameshatunga, amesha practice, wananielezea wimbo ulivyo na kariri. Tunaenda tunaimba.
Na kuna wenzako ambao umewafundisha, unaona kabisa kuna matunda ambayo wamepata kutoka kwako?
Ndio. Shuleni niliweka kaa group afu nikafundisha. Kila ikifika Ijumaa tunaenda kwenye mazoezi, na tukishamaliza mazoezi na walimu tunakuja watoto sisi. Tukimaliza tunajiandaa kwa ajili ya kesho.
Kwa sababu wewe ni mwimbaji tayari una kipaji hivyo, unajua kutunga, unajua kupiga vyombo. Hujawahi kufikiria labda kuwa na studio yako wewe una watu wanakuja kurekodi kwako?
Kwa sababu nilikuwa busy sijawahi kufikiria hiyo, lakini niliwahi kufikiria kwamba ningekuwa na studio yangu ningetengeneza afu niwe naimba mimi mwenyewe.
Yaani studio yako ambayo ni unafanya kazi zako wewe tu mwenyewe.
Nikipata hela naongeza vitu afu ndo naanza kualika hao wengine.
Sawa. Sasa labda ukapata nafasi ya kukutana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Una labda nini cha kumwambia?
Na cha kumwambia kwamba Mama Samia tunakuombea vyema na tunakuomba utusaidie pia sisi ambaye tuna shida, na pia tunaomba Mama Samia tutakupa ushirikiano wetu, na tunaomba utupe ushirikiano pia, tunakuomba na tunakuombea kwa Mungu uendelee kuishi vyema, ukatutunze na ukatujalie. Tunaomba pia uwe mama mzuri kwetu, na pia tunaomba ukatusikilize kwa mahitaji na shida tunazokuambia, na pia ukawasaidia wale ambao wanalandalanda mitaani, na pia tunaomba wasaidie wale ambao hawana sehemu za kuishi pia.
Yusufu, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio.
Unapatikana mitandao gani na mitandao gani na hebu taje?
Patikana katika mitandao miwili ambao ni YouTube na Instagram. Kwa wale ambao wananifuatilia natumia jina la Yusuph Mazengo. Na pia kama mnahitaji kuongea na mimi nitawapatia namba ni 06 86 70 75 60.
Hii ni namba ya nani?
Hii ni namba ya kaka ambaye ananisaidia kufanya mambo yangu.
Uko naye nyumbani ama?
Ndiyo, niko naye nyumbani hapa. Yaani Yeye anaishi kwake lakini huwaga ananifuata nyumbani. Anakuja ananichukua, anaanza kunipa baadhi ya vitu ambazo anavifanya na pia ananielekeza kwamba leo tunaenda sehemu au leo tunafanya hiki, tunafanya.
Ni vitu gani sasa ambavyo huwa mnafanya?
Kwa mfano kama tunaenda sehemu kufanya jambo, hunifundisha jinsi ya kufanya hivyo vitu, na kwa mfano tunaenda kurekodi, hunivalisha vizuri na hunirekebisha sauti yangu, hunifanya ndio.
Unakuwa naye. Sawa. Sawa, labda una kipi cha kuambia Watanzania, lakini pia wale ambao wanakulea, una lipi la kuambia?
Ninacho kuambia kwamba Watanzania, cha kwanza cha kuambia ni tuwe na upendo. Tupendane, tusichukiane. Hii ni Tanzania ambayo inasifiwa kwamba ina upendo na nchi za nje. Ina upendo ndio, ina upendo sana. Lakini sisi wenyewe ndani kwa ndani hatuoneshi upendo huo ambao tunasifiwa. Na pia tuwe na huruma na wenzetu. Tusichukiane, tuwe na huruma. Na pia nataka niwaambie wale ambao wananilea waendelee kunielea, na nawaahidi nikikua nitawapa vitu muhimu ambavyo mnahitaji, kwa sababu muda unakwenda, hamwezi kubaki hivyo hivyo, lazima mzeeke. Na sisi vijana tukizeeka, na vijana ndo mnatutegemea. Sasa hivi tunawategemea nyie, lakini baadaye mtaanza kututegemea sisi. Na ninawaahidi nikikua nitawapa mahitaji yote, nitawapa yale mahitaji ambayo mnahitaji kwa umri ambao mnao.
Yaani sijui niseme nini. Hongera sana. Una moyo wa tofauti sana, una moyo wa pekee.
Asante. Asante.
Watoto wengi wenye umri wako sidhani kama wana uwezo wa kufikiria kama ambavyo wewe umefikiria. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na uendelee kumshikilia Mungu, kwa sababu Mungu ndo ambaye anatuongoza. Kile ambacho unawaza, kile ambacho unafikiria, mara nyingi huwa kinatokea kama ukiwa na Mungu. Kwa hivyo endelea kuwa na moyo wako. Na mtazamaji, naitwa Grace Kuni, nilikuwa na Yusuph Mazengo. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.